Ilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane. Nikaambiwa mkubwa alisema we get clearance from him. Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa, suicide. Na mimi nashukuru Mungu yangu hawezi enda na hiyo shida. Ile shida nimepata mimi hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa, nyinyi mngekuwa mmeniwacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi na maji moto. Baki south. Ana moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima, ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Ndiritu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima. Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Your people have nothing. Hakuna thank God ya kwamba Ruto alitoa rangi yake mapema. Alitoa makurudishe na hataki kura. Ingekuwaje? Today for the when we have an open mgomo ilikuwa kwa agency 25th. Mimi nataka nishukuru watu wetu for listening to me. I am so happy. I am a very proud leader, agent, and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, na wanted to bring down means of production as a people. Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie Riggy G, mtoto wetu, good soldier, he will destroy our community. Please hold your horses. Wacha tu mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele. That was a plan. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli. Kwa ulinzi. Pahali mimi nilizaliwa hapa pahali naitwa Herera, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto station kwa sababu ya kutetea William Ruto na sikumwacha. So you should know, hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Si mtoto wetu. Yeah. Me because of that. Mimi hata ukinifungia sini, wewe wacha. Na unajua, went to the road and stay at home. They obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you. Lazima kwa hii vita ya hii Ruto tujipange vizuri. Sisi hatuwezi pigana na yeye kwa barabara. Sisi tunapigana vita yetu na William Ruto, we will sort it out. To tell William Ruto to take time when you have something. Usome historia ya mzungu vile alihangaisha hii watu ya hii jamii. Uchumi. Sign, lakini hakuresign, akabadilishwa kazi.
Moses Kuria, his new job is the presidential advisor on how to persecute the mountain people. Hiyo mchoro yote ya hiyo fujo yote Kuria ndiye alichora, tukiwalima kabisa, tuharibu mali yao na tuwapige kabisa, most likely watainua mkono. That is Moses Kuria advising William Ruto. Moses Kuria is a great extension ndio wana advise Ruto on violence. Pale tunaenda Ol Kalou, Ruto amemwaga zaidi ya 1 billion taslimu. Hakuna change. Ukitaka chai ya 100 unatoa 1000, mwenye hoteli akwambia wewe enda. Hakuna change. Ukitaka pombe lazima ukunywe pombe for 1000. Kama unataka tu mbili ya usingizi ukunywe. Wamama wamenipigia simu ati Sabina Chege aliamkia hao saa 1, saa 12 wakiwa na Fred Gitau akawapatia kila mtu 2,000 2,000. So ameniambia Gitungati, sisi tuko hapa tumepatiwa kila mtu 2,000 2,000, tuko wamama karibu nane, 16,000. Tunatafuta hii kijana anaitwa Ngotho, hii yako. Eh? That is how serious Ol Kalou is. Sasa William Ruto amepanga fujo. Kijana ya tano anaitwa Nairobi Sierra. Waskari wa tima, that group is in Ol Kalou, wanakaa hapo kwa hoteli. Hata leo wamelala hapo kwa hoteli. Hiyo group Ruto ameallocate Wamumbi and Betty. Sasa ati Wamumbi na Betty ndio wanamsaidia yeye kuvuruga amani Ol Kalou na Mlimani. Wali-identify ile watu yote kichwa ngumu, wale wana wote wapelekwe Nyandarua. Hiyo ndio watu wako huko Nyandarua. Wale wote wanataka kutolewa na Kuria Nairobi na wapi wapelekwe huko, ati kulete fujo, mtakuta wenyewe huko. Ya Aberdares Forest, pahali Field Marshal Dedan and before you go to Nyandarua. Na niambie wewe Eric Wamumbi na Betty, hiyo askari 15 mtakanyanga kwa bao, mtaenda kwa Munene Wamumbi au mume ya kwamba MP alimpigia simu, wamekataa kuchukua hatua. The good thing is that criminal acts have no time limit. Murkomen will not be there to protect you. You will face the law. Na wetu wamenihakikishia mtapiga kura bila wasiwasi. Those are strong defenders of their people. They next year. Kwanza huyo kwa Madhira hapa hatafikisha. Huyu bibi yake yako Murang'a tayari amekataliwa, atakuja kuishi na sisi hapa. So wewe Betty, tafuta uhusiano mzuri na majirani. Ukitafuta mambo ya kahawa, si nyinyi ni wakulima wa kahawa? Sasa huyu William Ruto, unajua hii uongo ya hii mtu, this man is mannerless. Mimi nilisukuma reforms ya kahawa, bei iko mzuri ama hapana? Iko mzuri? Kukamua na hiyo dhara yangu. Ameita mkutano pale Kenyatta Stadium ati ya kahawa, ati ametoa amri ati ukipeleka kahawa factory ati ulipwe ndani ya siku 5. Inawezekana? Sasa wewe William Ruto, si utafute mkulima mmoja wa kahawa ukashindwa hii mtu kumbe hapo uongo namna hii, kupeleka pale ndio ianze kutolewa pulping. Si inataka kukiwa jua mzuri inataka 28 days, si ndio? Sasa ile siku 2 na